Naitwa Dito Robert. Huyu akija ataongea na mama yaishe. Mimi anaambia bana, wewe ukienda mahakamani ukakubali mpigana naye. Mama akaja, alipokuja akaongea na Niko akamkataa. Ila mimi askari kwa ameshaniambia ukifika kule mahakamani ukubali mpigana naye. Mimi kupelekwa kule mahakamani nikaenda kufungwa, kumbe hajaongea naye. Akafungwa, nimetoka pale ya kifungo cha nje. Kifungo cha nje tena nimetoka pale. Yule mtoto tena watajiri huyo ananifuata na panga. Mimi amani yangu haipo mpaka sasa hivi. Nilienda kuripoti kituo cha polisi kule nikaandikiwa RB Jumamosi, mpaka leo hajakamatwa.
Buchwa, Paulo Buchwa ni ajenti wa Mkono Express. Buchwa, Mkono Express. Yes. Ishu iliyoko hapa kinachotusumbua sana ni utaratibu tuliojiwekea. Tulijiwekea utaratibu kwamba gari zinazoanzia hapa zinazolala hapa ni dakika 30 kupakia, za kupita dakika 20. Shida inakuja moja, kuna kampuni ambazo hazitaki kupakia dakika 20, anasema anapakia mpaka anajitoa. Hapo inakuja kelele.
Inaonekana uongozi wetu hapa kwanza hauna mashiko katika jeshi la polisi. Matukio ambayo yanafanyika, sisi viongozi tuliopo tunatakiwa tuyaone mara ya kwanza. Tunapoyaona mara ya kwanza, sisi ndio tunapaswa tutoe taarifa katika jeshi la polisi. Jeshi la polisi lipate taarifa kutoka kwetu na lijiridhishe kuna shida gani, ili litupe support kwa ile taarifa ambayo tumeitoa kupitia sisi viongozi. Lakini inavyoonekana uongozi hauna mashiko, inawezekana hata jeshi la polisi halitutambui viongozi wa hapa, kwa sababu changamoto tunazokutana nazo sisi kwenye huu uwanja wetu sisi ndio tunaziona. Lakini mnapotoa taarifa jeshi la polisi, unakuta kuna simu nyingine imetokea kwingine ambako sio ya kiongozi wa hapa, lakini ile simu inapewa mashiko kuliko kiongozi. Kiongozi unapohoji hiyo simu imetoka wapi, mbona sisi tuko hapa, hili hatulioni, tumeona hili. Unaanza kutafuta ushahidi mwingine nje ya uongozi wa stendi. Je, ni kipi ambacho tutakifanya sisi viongozi ili tueleweke? Ndio maana unakuta sasa kwamba zinakuja hizi kelele, kwa sababu anayepiga simu kutoka kule simu yake inakuwa na mashiko kwenye jeshi la polisi. Ukisema kiongozi, pengine inaonekana wewe kiongozi umechangia tatizo, upewe na wewe adhabu.
Emmanuel Kiruto, umeelewa? Nafanya kazi pale stendi. Naam? Emmanuel Kiruto hapo. Yes, Kiruto. Yes. Mungu mkubwa hapo. Changamoto ya hapo stendi mheshimiwa, hapo kuna changamoto mingi. Sio kusema tu makampuni kwamba yatengenezewe utaratibu wa kupaki. Changamoto ya hapo stendi mheshimiwa, hata wewe mbunge kila mara unapigiwa simu. Cha kwanza pale hatuelewani wote. Umeelewa? Haya makampuni, kama kuna makampuni hapo karibia gari hata 20 au 15. Kwenye hiyo kampuni ndio maana kinaleteza chanzo pale. Kila kampuni zina watu karibia 20. Bedui kuna watu 50. Mungu mkubwa kuna watu 10. Nini nini Sagio kuna watu 30. Nini nini kuna watu 20. Ndio maana tunakuwa population ya watu wengi.
Unyanyasaji. Na jana nikawaambia hivi, tutatakiwa tuende na utaratibu wa ATRA kwamba kila kampuni ituorozeshe, nilitamka kwenye simu, ituorozeshe watu wangapi? Watatu kwa kila kampuni, na utaratibu uwekwe, watu wakae kwenye ofisi zao. Kuna clip sasa hivi na trends kwenye Mujata kama sikosei, wakionyesha unyanyasaji wa nyie kwa abiria wanavutwa, na nafikiri ilikuwa ni kipindi cha maji, sijui, mpaka ule mama akaanguka kwenye maji. Ile clip mheshimiwa, mimi nimerudishiwa kwamba usidi angalia unyanyasaji unaofanywa na wapiga debe wa Kakola. Ipo hapo dogo, fungua clip fulani imeandikwa Mujata. Umeona? Kipindi cha nyuma ilitokea hapa, nyewe wenyewe wapiga debe mkamvuruga yule mama, begi likapotea, kesi iko polisi. Nikaja nikaongea na nyie pale, nikamwambia mnafanya vibaya. Mtu hajashuka kwenye pikipiki, mnachokifanya mnieleze, hajashuka kwenye pikipiki, amesha naswa, anapelekwa Mputa, anavuta huku na fungua hiyo clip uone walivyofanya. Abiria mmoja bodaboda nia wapiga debe zaidi ya 10. Na anaongea Kisukuma yule mama.
Kitendo ambacho ni kibaya kabisa. Na nikatamka mheshimiwa, nikasema mimi kama mkuu wa usalama wa jimbo hili nitakuja na utaratibu, wengine ambao hamtafuata utaratibu mwende mkarime. Sikutamka hivyo? Nikasema mkarime, sio wote ambao wako wapi stendi, nendeni mkarime. Mnachokifanya sio kizuri, abiria hawana raha, abiria hawana nani, hawathaminiwi, ni kuvutwa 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 kuvutwa, yaani mtu akitokea tu na pikipiki amesha naso. Nilikitamka. Haya, tumetafuta.
Kitu pekee ambacho tunaweza kukifanya, tutafute siku maalum, tutafute siku maalum ambayo tutaalika hao wenye magari, si ndio? Tutaalika uongozi wa kata, sawa jamani, ili sasa tuje tujadili. Mpaka tunapojadili na wenyewe wakawa hawapo, vizuri zaidi wakiwepo na wenyewe, twende kwenye majawabu ambayo yanaweza kutuletea muda mrefu. Amesema hapa kwamba ni kweli kazi ya OCD yeye ni kusimamia sheria, yaani wao wanasimamiaga sheria, na sheria hizo aidha tumezitunga sisi, si ndio jamani, au imetungwa na baraza la madiwani. Ndio kazi yao, yani wao ni kusimamia sheria. Sisi tukitunga, maana yake yeye ni kuhakikisha kwamba ile sheria imefanya nini, imefuatwa. Kazi ya mahakama ni kutafsiri tu sheria, si ndio jamani? Wao wanaenda kutafsiri sheria. Sasa niendelee kuwaomba zile ambazo ziko mahakamani tusiziongelee kwa sababu hatuna mamlaka ya kuongelea mambo ambayo yako mahakamani, si ndio jamani? Ile ni taasisi inajitegemea kabisa ambayo mimi sina mamlaka wala OCD hana mamlaka. OCD mamlaka yake ni kusimamia tu sheria. Sasa kazi yetu sisi kama wawakilishi wa bunge, kazi mojawapo ni kutunga hizo sheria, na kama kunaona kuna sheria hizi haziendi vizuri, ni kazi yetu sisi kurudi na kuona namna ya kuzibadilisha. Tukishabadilisha, yeye anasimamia kile ambacho tumekibadilisha. Sasa swala hili ukilisikiliza pande mbili, ni kweli jamani, malalamiko ni mengi kwa wananchi huko juu ya unyanyasaji na udhalilishaji wa wananchi. Mtu anakuja amepiga perfume kule, ameazima ps, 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 akipiga pale ekaeka anayopewa pale mpaka anakuja kuingia kwenye nani, perfume ile imekata. Lakini na nyinyi hatuwezi ukasema kwamba tu kwa ghafla tuwaondoe, maana yake tunaenda kutengeneza tatizo kubwa mtaani. Ni lazima tuweke tu utaratibu mzuri ambao tukawafanya na nyinyi mpate kidogo maisha, uhakika wa kufanya nini, wakula, mambo yaende, na tuende hivyo hivyo ili tufike wote kwa pamoja. Lakini haizuiwi sasa, kama alivyosema afande OCD kwamba wakati tunaendelea, si ndio? Sio tunaangalia na alternatives zingine. Bwana mkubwa amezungumza hapo kwamba nani Bedui sio ana 50, si huyu 30, huyu si wangapi? Ukikusanya hapo 200 na kitu. Sasa hao wote abiria gari hiyo anapakia abiria wangapi? Gari moja si abiria 50 tu, na nyingine abiria wote 50 wanaweza kupatikana kwa pamoja. Tena wanaokota wapi? Huko njiani. Kwa na nyinyi pia maagenti kwenye hizi gari lazima mpangiane utaratibu, ikiwezekana hata wa shifti, kwamba sisi tuko 30, si ndio? Hatuwezi kaingia wote kwa pamoja leo. Kwa nini tukipangiana kwa rutini ya wiki nzima, wiki na siku ngapi? Leo waingie hawa, leo waingie hawa, leo waingie hawa, leo waingie hawa. Na kila agenti wa gari yake aweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba watu wake wanakuwa na nidhamu, na mwenyekiti wa nidhamu huko hapa, wanazingatia maadili na sheria ambazo zilizopo.